Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya upashaji na upatikanaji wa habari, Waziri wa Habari na Mawasiliano Eliud Owalo amesema Kenya imetoa uhuru kwa wanahabari ili kufanikisha upatikanaji wa habari kamili, za ufasaha na za kuaminika.
To freedom, and this is what leads us to create an attractive free world. So the right to information is envisaged, to access to information is envisaged in our constitution within the Lockean perspective.
Akiongea wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya upatikanaji habari ulimwenguni huko Kirinyaga, Owalo alisema matarajio yao ni kuona wanahabari wanaandika habari zenye msingi wa kujenga nchi, hasa kuhusu utendaji wa serikali.
Responsible citizens, we must think about how we are going to use this information, not to destroy the world, not to destroy individuals, not to destroy our country, but to promote good relations among nations, good relations among people, and also to use the information to improve the quality of life of our people.
Katibu wa wizara hiyo, Edward Kisiangani, alisema uhuru wa wanahabari unazingatiwa ulimwenguni kote na kuwahimiza wanahabari kuzingatia maadili ya kazi zao.
Promotion and protection of human rights. Anyone knows that now the county commissioner was here with the team. We no longer have to walk and look about ofisi ya chief iko pande gani to report someone who has disappeared with a chicken or gone to keep the sheep in a better place.
Katibu wa Wizara ya Ugatuzi Teresia Mbaika alisema wizara yake imekuwa ikishirikiana na kaunti kupitia kwa upatikanaji wa habari, hatua iliyofanikisha mipango yao pakubwa.
Know that the ministry, through the Media Council of Kenya, working in partnership with other various stakeholders, has played a critical role in pushing for access to information from public entities to facilitate journalists in performing their work.
Florence Chalo, Undugu TV.